Swala la utofauti wa Shilawadu jinsi ambavyo ilivyokuwa mwanzoni, kipindi cha nyuma, miaka kadhaa, miaka mingi, na hii Shilawadu ya sasa hivi, utofauti of course ni mkubwa. Of course Mashilawadu ni wale wale, chemistry ni ile ile kama sio zaidi, kwa sababu asikwambie mtu tumemisiana sana.
Yeah.
Yaani hapa katikati kabla hatujaanza kufanya ma photo shoots, hatujaanza kushoot vipindi, maana mpaka tunavyoongea hapa tayari tuna vipindi visivyopungua hata vitatu vinne. Wakati tunaanza kushoot ilituchukua muda kidogo, ilibidi twende na outings kadhaa, umeelewa eh? Kupiga story kadhaa, kuna sababu hatujawasiliana muda na nini. Kwa hiyo you can imagine kuna vitu ambavyo, kuna test ambayo watu wataipata ambayo itakuwa ni ya kitofauti. Umeona? Yaani nilikuwa nimemiss sana kumzingua na kumtania huyu ndugu yangu, na yeye pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kutakopo sio tu umbea, lakini watakuwa wanashuhudia reality show fulani hivi tukiwa kwenye mitikasi ya kutafuta umbea kwenye majumba ya mastaa. Kingine naweza nikasema, unajua miaka ya nyuma ambapo ndo tulikuwa tunaanzisha huu umbea, tulikuwa tuna struggle sana kwa sababu vijana wa kiume wa Mbeya, mpaka tukaaminika kwenye ngazi za mpaka maikulu huko. Nadhani wote mnaelewa, mpaka ngazi za corporate.
Presidential. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo hata mastaa kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi kumfuata Diamond Platnumz nyumbani kwako, unaenda kwenye pia ukamfuata Harmonize au ukamfuata Nandy au nani, Alikiba. Nadhani mliona balaa lililotukuta miaka kadhaa nyuma. Sasa hivi tuna confidence zaidi kwa sababu na sisi wenyewe pia tuna meno, umenyelewa eh?
Yeah, sure.
Kwa sababu tumewaaminisha na wao wenyewe kwamba okay, hawa jamaa kumbe sio watu wabaya, afu hawa jamaa pia kumbe wana nguvu yao kwenye jamii, afu hawa jamaa wanajua wanachokifanya. So obviously content za sasa hivi tutakuwa tunafanya kwa daring zaidi, tutakuwa tuna uthubutu mkubwa. Tutafanya uthubutu ambao mtu mwingine ukiangalia unatamani uzime kwanza simu yako uhadithiwe, bwana vipi, walikamatwa au ilikuwaje? Ya, utofauti utakuwa ni mkubwa sana. You could download to Powerflix.
Na kabisa, na hii sio tu, yani Shilawadu is not about tu umbea, na entertainment pia, kuburudisha watu, kufurahi kwenye the way tunapo present hivyo vitu.
Yes. Very true.
Yes.
Ndugu yangu hawezi kunichafua.
Kwenye swala la maokoto kwa uaminifu hapo, hata nasikia kwenye ICU na mambo yalikuwa hivyo hivyo, sijui.
Kwa nini?
Wakina Maimartha na Juma Lokole. Nasikia mambo yalikuwa hivyo hivyo, kuhisani kama hujanyoka fulani hivi.
Hapana, hapana, sio kweli. Unajua utaniruhusu niseme hivi.
Sema.
Nadhani kwa bahati mbaya au bahati nzuri, nje ya masuala ya kuwa mbele kwenye screen na wenzangu, huku nyuma ya pazia huwaga nakuwa kuna baadhi ya vitu pia nahusika kwenye kucoordinate. Yaani nakuwa niko front kwenye kucoordinate. Japo tunakuwa tunashare mawazo wote. Umeelewa? So
Yani unaanzia hapo. Yani unaanzia hapo.
mtihani ndio unakuwa unaanzia hapo. Kwa sababu unapokuwa uko front unaonekana da, bwana huyu mbona kama unatiliwa mashaka, lakini nakuwa namwakilisha na mwenzangu. Swala la Bambalu kwamba nikimaanisha Wasfa kwamba ndo ulitugombanisha. Kwanza sisi hatukuwahi kugombana, tuliwahi kupishana. Unajua kugombana ni ile mmeshikana mashati na nini. Ya, tumepishana tu. Sisi ni mapartners kibiashara, umeona? Na ni familia, ni marafiki, sio marafiki sana. Urafiki wetu mkubwa upo kwenye kazi. Nadhani watu huwaga iko kitu hawakielewi. Tukikutana kwenye kazi, urafiki wetu mkubwa sana. So hatukuwahi kugombana. Tulipishana kibiashara, which is very okay, kwa sababu hata makampuni makubwa kila siku tunasikia watu wanapishana kibiashara na watu wanabadilishwa vitengo na vitu kama hivyo. Lakini pesa haikuwahi kuwa kati ya kusababisha sisi hapa kuacha kufanya kazi. Nadhani ilifika tu muda kwamba ilikuwa imeshaandikwa kwamba okay, tuchukue break ili twende tuka revamp show, I mean ili twende tuka relax akili zetu, alafu tukirudi tu revamp show yetu kwa ukubwa zaidi. Nadhani Shilawadu tulikuwa tumekaa nayo, tumefanya, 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 tukafika peak. Nadhani ndio tunarudi kwenye ule msemo ambao wanasema Waswahili, ngoma pia nayo ikiwika sana mwisho wa siku inapasuka. Unaona? Yaani salamu tu za marehemu hayati Magufuli.
Baada ya pale miezi kadhaa tu jini mkataba akaja akapita, basi tukajikuta tu kwamba hili jambo kama na sisi wenyewe tumelichoka. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, tumeweza kurudi wote kwenye mstari. Hivyo swali lako si nimelijibu. Naona mpaka umetolea mfano wa kina Simba Imatha. Hapa tuko mimi na Sudi.
Sudi, upande wako mna muda gani hamjawasiliana? Kwanza tuanzie hapo, maana amesema mlikutana pamoja mkataka kuanza kurudisha ile chemistry, labda pengine mna muda gani hamjawasiliana, na haya ambayo pia ameyazungumza kamanda yana ukweli kiasi gani? Maana kamanda ni mjanja mjanja sana, mimi sina uhakika na majibu yake.
Yaani
Tulikuwa tuna muda mrefu hatujawasiliana miaka, lakini tunakutana, tulikuwa tunakutana pia mara nyingi clouds pale tunakutana viwanjani huko.
yeah, kweli. Klaus tunakutana. Ndio.
Anapenda sana kugambo. No, natania. So tumekutana, lakini ile kukaa kuzungumza kwa kina na nini ilikuwa ni kwa muda mrefu, miaka mitatu minne, ndio hata zaidi ya.
Yeah. Hata zaidi. Yeah, mitatu minne mitano.
Na kuhusiana na kutofautiana watu wengi, yani ni nature, yani watu kutofautiana, kupatana, kuelewana, kukubaliana, kutofautiana tena, kwa sababu sisi ni binadamu. Wanasema hata vikombe kwenye kabati vinagongana, pamoja na kwamba unaweza kawa umeviweka tu hapo hakuna mtu anayevigusa, lakini unaweza ukasikia kinavunjika huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutofautiana ni vitu ambavyo vya kawaida na hatuwezi kukataa tukasema kwamba hatukutofautiana. Na pia vile vile kilichochangia mpaka kwenda off zaidi ni kwamba kama alivyosema Chris hapa, ilifika time miili yetu ilihitaji kupumzika kidogo, si ndio, to refresh, and now we are back with energy, with a lot of experience kuweka hapo. Na umbea wa sasa hivi mimi nitasimama zaidi kwenye upatanishi, ndugu yangu hapa kwenye vita.
Kama kawaida.
Kwa hiyo umeona hapo kuna utofauti, mmoja mpatanishi, mmoja vita.
Sasa vita si ndo yenyewe. Vita ndo zenyewe.
Vita ndo zenyewe.
Sawa.
Sawa.
Mi naitwa Chucks kutoka Bingo TV.
Yes.
Binafsi nimependa creativity ambayo mmekuja nayo, mavazi ya pilot na nini, bidada pale, hata background hapo inaonekana kama Shilawadu Beyond Border.
Yes.
Sasa mi ningependa kujua haya mavazi ambayo mmevaa leo ndio mavazi ambayo mtakuwa mnavaa kila siku kwenye kipindi au ni leo tu kwenye uzinduzi kama hivi?
Aha, kwanza ya mavazi bwana, haya kasimamia ndugu yetu anaitwa Suti Yangu, ndo kaumiza humu.
Yes.
Umri nao kidogo unajua umeenda, tuweze kuvaa tena kama vile ambavyo tulikuwa tunamnani, au si nisemeje?
Aha.
Kwao tumeamua kuwa creative zaidi, tumeamua kuwa tofauti. Hata hivyo mwisho wa siku tumeshaigwa igwa sana hapa katikati, tukifanya hichi watu na wenyewe wanaiga, waige na humu. Majumba haya wewe ukitaka kujua kama tutakuwa tunayavaa, hakikisha kwamba udownload kwa Flix yako. Kama unaiona hii imekukosha, sehemu ambayo tunapigia umbea wetu mzee baba. Sisi umbea wote unapigwa kwenye ndege.
Ndani ya ndege, yes.
Yaani umbea ni kwenye ndege. Yaani sisi tuna ndege letu la umbea limejengwa huko sehemu, yani maeneo ya airport huko.
Ndio. Kwa hiyo yes.
Balani zito. Wa download Poa Flix alafu wataona jambo ambalo tutakuwa tunalifanya pale. Lakini kuhusu swala la majumba haya, shughuli wataiona huko.
Umbea ndani ya ndege baba.
Sawa. La mwisho kamanda, kama litakupendeza, najua mashabiki zenu, mashabiki zako wanatamani kujua upande wa pili kule imekuwaje,
Afu wewe naye bwana. Yes. Yes. Upande gani?
kwa maana kwamba ICU.
Okay, sawa. ICU ICU kwanza niseme tu ni zao, ni mtoto wa Shilawadu. Kama ambavyo mnafahamu Shilawadu sisi ni waasisi wa umbea. Sisi ndo tulipata tabu kuaminisha Watanzania kwamba bwana hakuna burudani kubwa kama umbea. Kiasi cha kwamba mpaka kila mtu sasa hivi, watoto kwa wakubwa, kwa wazee, kwa watu ma corporate, matajiri huko, yani wanapataga time ya kuingia hata kwenye Poa Flix na wakaangalia bwana kuna vitu gani, kuna msanii gani amefanya kitu gani. Upande wa pili ni masuala ya kimikataba.
Tumefanya kazi, tumemaliza miaka mingi, si miaka karibia mitatu minne. Na by the way, upande huo wa pili mimi na Sudi ndo tulianza kule. Tukafanya kwa mkataba, tukamaliza, na tukaja wengine tukafanya kwa mkataba tukamaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Nilesh na familia yetu mpya ya Coaflix, wao wakasema sasa sisi hapa nyie hammalizi. Nyie sisi tunaenda maisha. Kwa hiyo nyie semeni mnataka nini? Tumemwaga sera zetu pale. Yeye Nilesh, Nilesh ni by the way ni CEO wa Coaflix, ni boss wetu.
Chairman.
Chairman, mtu mzito.
Yes.
Kwa hiyo familia nzima ya Coaflix wao wategemee kwamba sisi hapa tutawafanyia kitu kwa ukubwa kiasi cha kwamba
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.